Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunaposikia ujumbe wa neno lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba Mwenyezi, Baba muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa neema yako na kutupa siku hii njema ya kukuabudu wewe, na kipekee siku tunapoona vijana wetu wakipokea baraka kutoka kwako kupata kipaimara. Nakusihi sasa ufungue masikio ya mioyo yetu ili ujumbe wa neno lako la uzima upate nafasi kutuonya na kutuelekeza njia ipasayo, ili sisi utakapotuita kutoka maisha haya nasi tuungane na watakatifu wote kuona ukuu na wema wako wa mbinguni. Katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni kutoka Injili ile ya Yohana mlango wa 17 mstari wa 28 wa 24 kama ulivyosomwa. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari ule wa 24, nasoma katika jina la Bwana. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Pendwa mkuu wa jimbo letu la Tambarare, Mchungaji Mtangi, pendwa mchungaji wa usharika huu, Mchungaji Sule na wachungaji wote mliopo, wainjilisti, wazee wa kanisa, wazazi, vijana hawa, wageni waalikwa mbalimbali tuliofika, na kipekee watoto wetu wa kipaimara. Siku hii ni siku kubwa ambayo tunamshukuru Mungu sana kuwepo katika usharika huu, usharika mteule wa hapa Mkumbara. Tunapenda kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuhakikisha kwamba usharika huu unasonga mbele, wazazi na washarika wote na mchungaji wa usharika. Sisi tunafuatilia katika sharika hizi ambazo zinaitwa usharika teule, tunafuatilia kila wakati na kuona maendeleo mbalimbali ya usharika huo, ili baada ya muda mfupi basi uwe usharika kamili kabisa. Na tunawapongeza sana kwa kazi nyingi mnazozifanya za kuhakikisha kwamba usharika huu unaendelea. Mchungaji, tunakupongeza pamoja na washarika wote. Bwana asifiwe sana. Tunaona kila wakati, tunaona hata katika matoleo yenu jinsi mnavyojitoa kumtumikia Mungu, katika michango ile ya pamoja mnavyojitoa, na hii ni ushuhuda wa kutosha kwamba ninyi mna nguvu kubwa ya kutumika. Hongereni sana. Napongeza vijana hawa ambao leo hii wanapata kipaimara. Najua wamejifunza neno la Mungu kwa miaka miwili na sasa wamefikia hatua hii ya kupata kipaimara. Tunawapongeza vijana wetu na wazazi na wadhamini kwa kuwalea vijana hawa hadi kufikia siku hii ya leo. Mlete salamu kutoka maeneo yetu mbalimbali ya diocese yetu. Tulikuwa kwenye sharika zetu katika vituo kule Lwandai, kulikuwa na sherehe kubwa ya graduation ya vijana wao, na huko kote wametutuma salamu nyingi sana ili kuendelea kuwatia nguvu ninyi wote ambao mnatumika katika diocese hii. Na naendelea kusisitiza wazazi, tumeni watoto wenu katika shule yetu. Shule zetu hizi zinafanya vizuri sana. Shule ya Bangale inafanya vizuri sana, sasa inarudi katika upya wake.
Shule ya sekondari Lwandai inarudi tena katika upya wake. Watoto wale wanaoandaliwa pale, kwa kweli unaona wanavyojifunza, si maisha ya kawaida tu, lakini hata maisha ya kiroho. Lakini nipongeze pia kwaya zetu za usharika huu. Kwaya ya Nyasai naomba wasimame tena pale. Mmeimba vizuri sana kwaya ya Nyasai. Bwana asifiwe sana. Na nitaomba mchungaji, nafikiri kwenye ratiba watapewa nafasi tena. Basi wapewe nafasi tena ya upendeleo kwaya yangu ya Nyasai. Wakati yule nikiwa mchungaji wa usharika wa Mombo, nimefika Nyasai na tuliimba na kwaya ile miaka ile mingi iliyopita. Lakini kwaya yetu kutoka pale Mombo pia tunapenda kuwapongeza sana kwa uimbaji mzuri. Hebu wasimame tena wale waimbaji wazuri pia wa kwaya ya Mombo. Bwana asifiwe sana. Na ninapongeza kipekee kwa kuwa nimeona magitaa yameshikwa na keyboard. Si mnanielewa eh? Gitaa limeshikwa na keyboard. Yaani inapigwa live tunaliona hivi. Sio yale yaliyopigwa jana na juzi. Kwa hiyo najua mnafanya kazi vizuri. Mungu aendelee kuwatunza. Baada ya kusema hayo, tuseme mambo machache kabisa katika somo hili ambalo Mungu amependa tulitafakari siku hii ya leo. Yesu kwa kinywa chake akimuomba Baba, akisema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Siku hii inaitwa siku ya watakatifu wote. Siku ya watakatifu wote, hili juma la kwanza la mwezi wa 11 katika dunia nzima inakuwa inaitwa siku ya watakatifu wote, na ina maana kubwa sana kuwakumbuka watakatifu mbalimbali ambao wametumika katika nafasi zao mbalimbali mpaka kufikia wakati wa kufariki kwao. Na sasa mataifa mbalimbali wanasherehekea siku hii kwa njia tofauti tofauti. Mimi nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi kule nchini Philippines, siku hii mimi niliogopa nilipowakuta wa Filipino wanavyoisherehekea. Sio wote, lakini baadhi. Siku hii ni siku yao kubwa ambayo ili kuwakumbuka wale waliokufa, kama ni wazazi na ndugu zao mbalimbali. Wanapika chakula nyumbani, wanaondoka na chakula hicho wanakwenda nacho makaburini. Wanakwenda kukaa pale na yule kama ni baba au ni babu au nani, wanakaa naye na kula naye, na wanaweka sahani hapo moja mezani pale juu ya kaburi ili kuonyesha kwamba na yeye anakula. Niliogopa mambo hayo kwa sababu sisi hatukazi mambo hayo, yanaturudisha sana katika kuona kwamba maisha ya yule aliyekufa yanaunganika sana na sisi tulio hai. Maana akishakufa maisha yake yanaunganishwa katika hiyo safari hiyo. Tunaandaa maisha yetu. Lakini wenzetu walikuwa wanafanya mambo hayo. Na nasema hivi kwa kuwa yanaingia ingia hata katika baadhi ya maeneo yetu nyakati hizi huku. Na niliogopa, tulialikwa tukafika pale, kumbe tunakwenda kula pamoja na wale waliokufa pale kwenye makaburi. Sasa sikumbuki kwamba nilikula au sikula. Sasa hilo lakini ndio hali ilivyo. Wameandaa vizuri chakula pale, kula na wale waliokufa. Lakini kitu kimoja ambacho nilikipenda ni lile neno la Mungu ambalo linahubiriwa wakati ule. Achana nao mambo ya kula chakula, lakini wanatafakari na kuona kwamba maisha yetu ni maisha ya kupita. Tunaondoka katika ulimwengu huu kwenda kuunganishwa na Bwana wetu. Kwa hiyo ni kama wanataka tu kumkumbuka yule, lakini si sana kukumbuka yale, lakini kuhakikisha kwamba wanaunganishwa na huyo anayetuita. Na hapo mimi niliwapongeza kwamba kwa hili, acha haya mambo ya chakula haya, tumekula pilao na mambo mengine yameisha, lakini hili ndilo kubwa la kutafakari juu ya maisha yetu, kwamba kumbe ulimwenguni humu sisi hatuna mji udumuo, tunapita kwenda katika maisha hayo ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndio mkazo mkubwa wa siku hii tunapotafakari juu ya watakatifu wote.
Na Yesu katika somo hili anaongea na Baba moja kwa moja. Ukisoma mlango mzima wa 17 wa Injili hii ya Yohana, Yesu anasali, yuko kwenye sala ya pekee. Inaitwa sala kuu. Yesu anapoomba, akiombea kanisa, akiombea wale waliobaki, akiwaombea wale watakao kuwepo na hata hao watakao kuja baadaye. Na katika mstari huu ni kama anafunga sala yake hapa akisema, Baba, nakusihi hawa ambao wapo pamoja nami wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa. Wautazame utukufu. Na Yesu ukiangalia milango inayofuata hapa ni karibia ataingia katika hatua ya kukamatwa na kuuawa na kuteswa huku mbele milango itakayofuata. Lakini kama anatabiri sasa kwamba angalia hawa nitakaowaacha hawa wabaki katika huo utukufu, utukufu wa pekee ambao wewe ulinipa, sio wa kwangu, bali wewe ulinipa utukufu huo. Anatabiri habari ya maisha yajayo. Tena akisema popote nilipo basi wawepo pia. Yaani mimi nitakapomaliza maisha haya, kwa kuwa nitakuja kwako, hata kama tunavyokiri katika imani yetu ya mitume, nitakapokuja kwako mbinguni, hawa nao waacha wasije wakapotea katika ulimwengu huu, bali wafikie hatua ya toba ya kweli, nao wakafike kwenye uzima wa milele pale ambapo nitakuwepo, nao wawepo. Yaani anapowaita hao ulionipa, anawaita ni kama taifa teule, taifa lake teule, wale Bwana aliyompa Yesu mikononi mwake. Na taifa hilo teule ni sisi tuliobaki katika nyakati hizi, sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Ndio taifa hilo teule linaloandaliwa, ambalo Yesu mwenyewe anasema natangulia kwenda kuandalia makao. Na kilicho kikubwa ambacho tunapaswa kukiona siku ya leo ni kuutunza huo utakatifu ambao Yesu ametuombea tuwe nao katika ulimwengu huu. Yesu anakaza akisema, wewe Baba ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Na hapa anarudi katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza kabisa, kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu wewe ulinipenda ukanipa huo utukufu, na nataka hawa waishi katika utukufu huo. Yaani wasidanganywe na mambo ya dunia hii wakaukosa utukufu huo. Ndipo nikatafakari na kuona mambo makuu mawili katika somo hili. Jambo la kwanza ambalo ni swali kwako na kwangu, kwamba je, tumeendelea kubaki kama wana wa Mungu? Je, wewe na mimi tumeendelea kubaki kama wana wa Mungu, au kuna mahali tumepotea? Kuna mahali tumegeukia njia zetu? Kuna mahali tumeuacha utukufu wetu? Kama mkuu wa jimbo alivyowatambulisha vijana hawa, alisema wamevaa nguo nyeupe kama alama ya utakatifu. Nguo nyeupe, mavazi meupe. Je, sisi tuliopata kipaimara miaka mingi iliyopita tumeendelea kubakiza utukufu huo wa mavazi meupe haya ndani ya mioyo yetu? Tumeendelea kuwa na utakatifu au tumeshasahau? Tazama maisha ya wengi wa nyakati hizi yalivyosahau utukufu wao. Maana kama ni wizi na ujangili unatajwa kwa watu wale ambao Yesu aliwaacha kwamba hawa na waombea wawe na utukufu huo. Kama ni maisha ya ushirikina yanatajwa katika miongoni mwa wale Yesu aliyowaweka katika ulimwengu huu. Kama ni mauaji yanatajwa. Tunasikia mauaji kila mahali, kila wakati. Hata juma hili tumesikia watu waliouana vibaya. Mtu amemuua mke wake.
Mtu anafikia hatua ya kumuua mume wake. Mtoto anafikia hatua ya kumuua baba yake mzazi. Ni mambo ya ajabu sana. Watu wameondoka katika utukufu huo. Kwa hiyo swali hili ni swali la msingi kujiuliza wewe na mimi, je, tumeendelea kubaki katika utukufu huo Mungu aliyotuitia? Na hili ndilo ninalowaombea vijana wangu mnaopata kipaimara leo, mkaendelee kubaki katika utukufu huo Bwana anaowaitia, msikengeuke katika utakatifu huo. Lakini jambo la pili, tuutazame uso wa Mungu katika maisha yetu. Tuutazame uso wa Mungu katika maisha yetu. Na maana ya kuutazama uso wa Mungu tunaipata katika somo hili, Yesu anapomgeukia na kumwambia Baba. Anapomuita Baba, maana yake anamtegemea yeye, kwamba ulimwengu huu ninapowaacha hawa, lakini wewe Baba nawaacha hawa katika mikono yako. Tutazame uso wa Mungu katika maisha yetu. Tukiutazama uso wa Mungu, hatutageuzwa na njia nyingine zozote, hatutageuka. Tutaendeleza maisha ya utakatifu unaofaa katika ulimwengu huu. Tena maisha ya udanganyifu hayatakuwepo. Mafundisho potofu hatutayakubali kama tukiuangalia uso wa Mungu. Nyakati hizi kumekuwa na mafundisho mengi potofu, mengi sana. Huyu aliyejitoa wiki ile alitoa kwenye klipu kwamba anawaombea watu pale Dar es Salaam, lakini unatakiwa ukienda uwe umechukua nywele za utosini za mume wako. Yaani baba anaamka asubuhi anaona kidogo amenyolewa hapo kwenye nywele kichwani, kumbe mama amechukua nywele za utosini za mume wake amepeleka kuombewa ili apate utajiri. Kuna mambo yanayosikitisha nyakati hizi sana. Mungu wetu atusaidie ili tuache ushirikina huu wa kisasa, huu ushirikina wa kisasa. Maana watu wengi ambao hawana kazi wameamua kujiita manabii, mitume na kuanza kuleta mafundisho ambayo sio sahihi ya neno la Mungu. Na ndio maana nawapongeza pia wale vijana wetu waliokuwa kwanza kwenye mashindano ya Agano Jipya kule Tabora, ambapo mimi nilikuwepo pia kwenye mkutano ule. Vijana wetu kujifunza neno la Mungu kwa usahihi wake kuliko kufuata mafundisho haya, mafundisho potofu yanayojitokeza nyakati hizi. Yesu anapopaza sauti yake akimuita Baba na kutuombea sisi, basi sisi tubaki katika utukufu huo na utakatifu huo, tukimtazama yeye tu aliyejitoa maisha yake kwa ajili yetu msalabani. Mungu atujalie sana ili kwa kupitia neno hili la leo tuone kwamba Yesu aliyekuja ulimwenguni amekuja kututoa katika giza nene, na hivyo tusirudi tena katika giza hilo. Ndio maana namsihi Baba, hawa wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa mimi, maana ninaondoka kwenda kuwaandalia makao, ili siku ile utakapowaita wawe wa kurithi uzima, wasiwe watu wa kupotea kwenye moto wa milele. Na Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa neno lako la uzima uliloliweka mbele yetu tunapotazama Baba ambaye amekuita wewe Mwokozi wetu kuja katika ulimwengu huu na kutuombea mbele zake tusipotee. Endelea kutupa nguvu hiyo tusipotee, na tunapoanguka katika shimo tukatoke katika shimo hilo, tukufuate wewe daima. Ukae katikati yetu, utuongoze na kutupa neema yako, tuzione baraka zako na ukuu wako sisi tulio watakatifu kutoka kwako. Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Amen.